Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuposti hapa. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha Maulidi Kitenge bwana akiwa anafunga ndoa na mwanamke ambaye anaishi huko Marekani, ambapo kwa sasa hivi wameachana na Maulidi Kitenge, amekuja kuingia katika mahusiano na Nusrat ambaye ni mbunge huyo. Sasa ambapo Mange Kimambi amekuja na kumwambia huyu Nusrat kwamba bwana ameingia sehemu ambayo sio, kwa sababu Maulidi Kitenge ana vitu vyake ambavyo anadai vya utapeli, unajua zile. Kwa hiyo na anadai Mange Kimambi kwamba huyu Nusrat kaweza pia kujibu kuhusiana na hicho ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika kuhusu Maulidi Kitenge, ambapo hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba surviving Maulidi Kitenge. Asa kudadadadeki walai, sijui hata naanzia wapi hii story ya Maulidi Kitenge. Ajitahidi kuelezea vizuri, nitajitahidi kuelezea vizuri maana iko kama movie. Hii story ya Maulidi Kitenge kila mwanamke wa Tanzania anatakiwa kuisoma ise, hapana. Yani ni kama ile story iliyovuma TikTok ya Who the FXX did I marry? Kudadadadeki. Anasema huyu mbunge sijapata kuona, naomba mkaone jamani alichokijibu mbunge. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba amempatia warning Nusrat, lakini Nusrat akawa amekataa ile warning ya Mange Kimambi kuhusiana na Maulidi Kitenge. Unaona bwana, hata kama akikubali sasa ameshaingia kwenye mahusiano atafanya nini? Unajua zile ameshaingia kwenye ndoa atafanya nini? Huyu akaja akasema kwamba comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba nimetoka kusoma aise wanaume, akatukana kweli kweli hapa. Huyu akaja akasema kwamba nisimulie kafanyaje. Huyu akaja akasema kwamba mwenyewe kwa niaba ya wanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha niende na mimi nikasome. Huyu akaja akasema pia kwamba nakuomba dada wa taifa Simba tusha fuzu nusu fainali. Hiyo habari pia uipeleke kwenye app. Yakaja akasema dada Mange, naomba unichambie demu wangu. Okay. Hii comment amerudia. Yakaja akasema kwamba imekuwaje kwani nyie jamani? Imekuwaje? Imekuwaje huyu Maulidi Kitenge? Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani ana kwamba anaijua kujiunga na app aniungishe. Okay. Yakaja akasema jamani, kwa nini dada mheshimiwa kaweka kufuli ghafla? Nimelia sana. By the way, inavyoonekana mheshimiwa alitia kufuli baada ya kuona Mange Kimambi kamsakama sana, lakini sasa hivi naona kufuli ameshalitoa, aliweka private, yani manake account. Yakaja akasema yani bongo kuolewa bwana ni kama umewini lottery. Anasema hata ukiolewa na mtu ambaye hafai, muhimu ndoa tu, hata kama mwanaume anasema kwamba anahangaika, lakini mtu anadai aingie tu kwenye ndoa. Yakaja akasema sasa Mange Kimambi, kila mwanamke unataka aisome hiyo habari yako alafu ipo kwenye app kweli? Yakaja akasema kwamba yani kwanza nimesoma nimechoka jamani, wanaume kwa wanawake tufanyeni kazi kwa bidii. Anasema kwamba kutamani maisha ya watu wa Insta wanaenda kila nchi, picha zinarushwa kama zote, ogopa isee, ila malipo ni hapa hapa Insta. Kwa sababu kwamba yani nimetoka kwenye hapo sasa hivi, huyu baba ni kiboko jamani, kumbe ndio maana anapenda kusafiri. Yakaja akasema kumbuka kuna kesho, pesa haina mwisho. Anasema kwamba kila mmoja anaishi apendavyo, wacha kufuatilia maisha ya watu, ipo siku yako pia na wewe atakuja kuanikwa, nawe utaomba radhi, na kwamba utaomba ardhi pasuke. Anasema pia kwamba ili ujifiche, maana ndiyo itakuwa kwamba itakuwa ni aibu ambayo unitengeneza pia kwa watu wengine. Mwingine akaja akasema nilikuwa nasoma huko na imagine, yani movie kama zile anasema kwamba kama zile statement sasa wi. Yakaja akasema kwamba anashindwa kujiunga na app jamani, kwa sababu kwamba hili ni balaa na nusu. Yakaja akasema kwamba imekuwaje kwani jamani. Huyu akaja akasema dada Mange, kuna namba nimekutumia zipo mbili, ni za wakwe zangu, naomba wachambe. Anasema kwamba makubwa mazima yanalilia nguo za sikukuu. Yakaja akasema dada Mange, naomba unichambie demu wangu, kila nikimuomba anadai yuko period, naomba umchambe mpaka anipe. Kwa sababu kwamba leo yake yanachambuliwa kama yeye ambavyo anachambuaga ya wenzie kwenye magazeti.
Yakaja akasema mara hii yupo private, yakati asubuhi alikuwa open. Ni udhuni kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba sasa Mange Kimambi kila mwanamke asome halafu ipo kwenye app. Haya, wanawake wasiokuwa na app wanasoma wapi story? Yakaja akasema habari inasikitisha na kusisimua, sijawahi kuona. Yani kaa please, tunaomba developer afanye kazi yake, app iwe iko slow. Yakaja akasema kwamba kwani Kitenge kafanyaje tena huko apuni jamani? Yakaja akasema tunaupenda ubuyu wa dada Mange, tujuane hapa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi tunahangaika na hiyo app inarudi sana. Yakaja akasema sasa si ndo kwamba sasa si ndio uiweke hapa hii story ili wanawake wote wasiokuwa wa Mbeya na wasiokuwa na app wote waweze kuisoma ili wajifunze. Yakaja akasema umbea umelipiwa hela, itarudije? Yakaja akasema yani yeye anatumia hela alafu wewe ujifunze bure. Yakaja akasema kwamba guys, mwende kwenye app bwana ili madam arudishe maokoto yake. Yakaja akasema kwamba jamani, kwa nini dada Mange mheshimiwa kaweka kufuri ghafla? Nimelia sana. By the way, inavyoonekana ni kwamba mheshimiwa Nusrat Hanje kaweka pini, kaweka akaunti yake private. Yakaja akasema kashtuka asubuhi, kwamba kashtuka asubuhi nimeingia kwenye akaunti yake ilikuwa haina kufuli hata. Yakaja akasema anajua watu kwamba unajua watu kwa pampo aisee. Yakaja akasema sasa kama kila mwanamke aisome tuletee huku basi na sisi tuisome bwana. Kwa sababu kwamba sina haraka, ipo siku Maulidi Kitenge atajichanganya dada Mange, utauleta huku Mbeya. Kwamba anavyotupenda wake zake. Anasema kuacha tunateseka sisi, si ndio? Sija maana gani huyo? Yakaja akasema yani nimetoka kwenye app sasa hivi, huyu baba ni kiboko jamani. Kumbe ndo maana anapenda kweli kweli kusafiri safiri hovyo. Anasema halafu mkubwa ujue, ila anajipendekeza kwamba anajiendekeza kazaliwa 75.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.